Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa ulinzi. Nashukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu. Tuombe Mungu atusaidie tuwe na ujasiri katika kufuatilia mambo ya Mungu. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Hesabu sura ni ya 13. Tutasoma mstari wa 25 hadi 33. Baada ya kuipeleleza nchi kwa muda wa siku 40, watu hao walirudi. Waliwaendea Mose, Aroni na jumuiya ya Waisraeli huko Kadeshi katika jangwa la Parani. Wakatoa taarifa ya mambo waliyoyaona na kuwaonesha matunda ya nchi. Walimwambia Mose, tuliifikia nchi uliyotutuma tuipeleleze. Hiyo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na hili ni tunda lake. Lakini wenyeji wake ni wenye nguvu sana, na miji yao ni imara na mikubwa sana. Zaidi ya hayo, huko tuliona wazawa wa Anaki. Waamaleki wanakaa katika eneo la Negebu, Wahiti, Wayebusi na Waamori wanakaa katika eneo la milima, na Wakanaani wanakaa karibu na bahari ya Mediterania na karibu na kingo za mto Yordani. Lakini Kalebu aliwanyamazisha watu mbele ya Mose, akasema, twende mara moja tukaimiliki nchi hiyo, kwa kuwa tunao uwezo sana wa kushinda. Lakini watu walioandamana naye kuipeleleza nchi wakasema, hatutaweza kupigana na watu hao, wao wana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo wakaeneza mambo ya uongo kati ya watu wa Israeli kuhusu nchi walioipeleleza, wakisema, nchi hiyo inawaua watu wake. Pia watu wote tuliowaona huko ni wakubwa sana. Tuliona majitu huko, wazawa wa Anaki. Sisi tulijiona kuwa kama panzi mbele yao, na ndivyo walivyotuona sisi. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Sisi tulijiona kuwa kama panzi mbele yao, na ndivyo walivyotuona sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli wako kwenye safari ya kwenda nchi ya ahadi, na kwenye safari yao ya kwenda nchi ya ahadi wamekaribia mno kufika Kanaani. Na vile walikuwa wamekaribia mno kufika Kanaani, Mungu alimwambia Mose, Hesabu 13 kuanzia mstari wa kwanza. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, tuma watu waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani ambaye ninawapa watu wa Israeli.
Utatuma mtu mmoja kutoka katika kila kabila, na mtu huyo lazima awe kiongozi katika kabila lake. Yaani Mungu alitaka waende wakachunguze, wakaipeleleze nchi kabla ya kuingiza watu wote. Nchi ya Kanaani ni nchi ya ahadi, ni nchi ambaye Mungu amewakabidhi Waisraeli. Aliwaahidi atawapea nchi ya Kanaani. Mungu haezi ahidi atawapea nchi na asiwapee, au ahidi kuwapa nchi ambayo sio mzuri. Mungu sio mwanadamu adanganye. Lakini anapotaka watu waende kupeleleza, anataka tu hata wenyewe warudishe majibu mazuri, wakawaelezee waliobaki nyuma kwamba huko mbele ni kuzuri, kule ambako tunaenda ni kuzuri, kule ambako tunaenda kuishi ni kuzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Na amesema watume kiongozi kutoka kila kabila. Na Mose akafanya hivyo. Ukisoma kuanzia mstari wa 17, hiyo sura 13 inasema, alipowatuma kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, Mose aliwaambia, nendeni kule ng'ambo Negebu hadi kwenye nchi ya milima, mkaipeleleze nchi ilivyo. Chunguzeni pia kama watu wanaoishi humo ni wengi, ni wenye nguvu au dhaifu, wengi au wachache. Pelelezeni kama nchi hiyo ni nzuri au mbaya, na kama miji wanamoishi ni kambi au ni nyumba zilizozungukwa na ngome. Chunguzeni pia kama nchi yenyewe ni tajiri au maskini, ina miti au haina. Muwe na mioyo ya ujasiri, na mnaporudi chukueni baadhi ya matunda ya nchi hiyo. Hayo yalikuwa majira ya zabibu zianzapo kuiva. Wameambiwa mambo ya kwenda kupeleleza na kuchunguza huko. Haya ni mambo msingi kuhusu nchi, kuhusu watu ambao wanaenda kuingia ni information nzuri ambayo wanahitaji, kwa sababu wanaenda kuishambulia nchi wakiwatoa wenye wanaishi hapo na wakimiliki nchi. Ametuma viongozi. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi hata sisi huwa tunatuma viongozi, wanaenda kwenye mikutano, wanaenda kwenye vikao, wanaenda kwenye safari za nchi mbalimbali, wanaenda kutuchunguzia mambo na kutuletea. Sisi tunawaamini kwamba yale ambayo wanatuletea ni ya kweli, yale ambayo wanakuja kutuambia ni ya ukweli, ili yaweze kutusaidia.
ili aweze kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hao watu wameenda kazi na wakafanya kazi vizuri. Somo letu leo limesema baada ya kuipeleleza nchi kwa muda wa siku 40, watu hao walirudi. Siku 40 ni siku za kutosha kuweza kupeleleza nchi na kuweza kujua ni nchi ya namna gani. Walirudi na walimwendea Mose, Aroni na jumuiya wa Israeli huko Kadeshi katika jangwa la Parani, wakatoa taarifa ya mambo walioyaona na kuwaonesha matunda ya nchi. Sasa tusikilize hapa. Walimwambia Mose, tuliifikia nchi uliyotutuma tuipeleleze. Hapo ni sawa. Hiyo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Mungu alisema hivyo, ni ukweli. Na hili ni tunda lake. Walitoa tunda kutoka huko kuonyesha kweli ni nchi yenye rutuba, ni nchi ambayo watafanya ukulima, watafanya nini, ni nchi mzuri. Sasa sikilizeni. Lakini wenyeji wake ni wenye nguvu sana, na miji yao ni imara na mikubwa sana. Zaidi ya hayo, huko tuliona wazawa wa Anaki. Waamaleki wanakaa katika eneo la Negebu, Wahiti, Wayebusi na Waamori wanakaa katika eneo la milima, na Wakanaani wanakaa karibu na bahari ya Mediterania na karibu na kingo za mto Yordani. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wameenda, wamepeleleza nchi, wameona ni nchi mzuri, iko na mazao, iko na matunda, iko na nini. And then saa hizi wanapotoa ripoti, haya maneno ambayo wanaongeza itakatisha watu tamaa. Lakini Kalebu aliwanyamazisha watu mbele ya Mose akasema, twende mara moja tukaimiliki nchi hiyo. Tunahitaji wakina Kalebu kati yetu. Tunahitaji wakina Kalebu kati yetu ambao ni wajasiri. Twende tukaimiliki nchi. Twende tukaanzishe hii kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Huu unasikia watu wanasema ile eneo ni mzuri ya biashara. Unaenda unatuma mume wako au mke wako kuchunguza, anasema hiyo eneo ni mzuri la biashara, lakini anasema tusiende, niliona majirani wenye wako hapo ni wenye nguvu kutuliko, watatuua, tusiende. Tunakataa hiyo roho. Tunataka roho ya Kalebu ambayo ni jasiri, inasema twende tukaimiliki nchi. Kumbukeni hii nchi ni nchi ya ahadi, ni nchi ambayo Mungu aliahidia mababu zetu. Sasa hawezi tunyima, hata kama watu wanakaa wenye nguvu, lazima tutaimiliki. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima tutafanya nini? Tutaimiliki. Lazima tutaimiliki. Lazima tutaimiliki. Kuna watu ambao unatumia kwenye uchunguzi fulani, lakini wanapoleta majibu wanataka kukudiscourage, kukukatisha tamaa ili usifanye maamuzi ya kuenda kuimiliki nchi. Ili usifanye maamuzi.
Kalebu anasema twende mara moja, tusipoteze muda, tukaimiliki nchi hiyo, kwa kuwa tunao uwezo sana wa kushinda. Mungu yuko upande wetu, tuna uwezo, twende. Sikiza sasa. Lakini watu walioandamana naye kuipeleleza nchi wakasema, hatutaweza kupigana na watu hao, wao wana nguvu kuliko sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Wameanza kujiona kwamba wao hawana nguvu, wameanza kujiona kwamba wao ni wanyonge. Jamani, hiyo ni roho mbaya, roho mbaya ya kujiona kwamba wewe huwezi, wao wanaweza. Ukishaona kwamba adui au yule mtu mwingine ako na nguvu kukuliko, unajidunisha, unajirudisha chini. Hivyo ndivyo unavyoisha. Sasa kwa hao wapelelezi wote ni Kalebu peke yake anasema tuende, na wengine 11, kwa sababu ilikuwa makabila 12. Hao wengine wote 11 wanasema kwamba tusiende, hatutawaweza. Roho ya kukatisha watu tamaa, roho ya kufanya watu wasivenje, roho ya kukatisha watu kwamba wasipambane, wasipambane. Sisi tunataka tupambane, sisi tunataka tupambane, lakini wenzako ambao mlienda nao wanasema hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Wanasema hapana, hawa watu watatushinda. Hapana, huu mradi ni mkubwa sana, hatutaweza. Hii safari hatutaweza. Unapata tunaanza kukatishana nini? Tamaa. Lakini mi naombea roho ya Kalebu, tuende, tutaimiliki. Tuende mara moja. Washaanza kusema ho, wako na nguvu kutuliko, wako na uwezo kutuliko sisi. Watu kama hawa tuko nao katika jamii, katika familia zetu, watu wa kukatisha watu tamaa kwamba wasifanye mambo makubwa. Wamesahau kwamba tayari hii nchi Mungu ameiweka katika mikononi mwetu. Kwa vile Mungu ameiweka katika mikononi mwetu au mwao, liwe liwalo, lazima Mungu atawawezesha tu kumiliki nchi. Liwe liwalo, lazima tu Mungu atawafanya wawe washindi. Hata kama ile kabila hayo makabila ni yenye nguvu, Mungu kwa sababu ameahidi kwamba atawapa hiyo nchi, hakuna wa kuzuia, hakuna cha kuzuia. Sasa hata mimi najiunga na Kalebu, tuende. Kwa hiyo wakaeneza mambo ya uongo kati ya watu wa Israeli kuhusu nchi walioipeleleza, wakisema. Sasa sikilizeni sasa. Walipoona Kalebu anasema hapana, tuende tukachukue tukamiliki nchi, na wameanza kusema oh, hatuna uwezo nini na nini. Wakaanza kuchochea watu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi ambao wanachochea watu wakitumia maneno ya uongo kwenye taasisi zetu, mahali petu pa kazi, kwenye huduma, kwenye sijui nini, kwenye nchi zetu, hata kwenye serikali zetu, watu wanatoa maneno ya uongo ili kufanya vipengele vyao vishinde. Wakaeneza mambo ya uongo kati ya watu. Uongo huo unaenezwa kati yetu, katika maisha yetu.
Muradi tu tusiende kuimiliki nchi. Uongo huenezwa kati yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ona uongo sasa. Na tena hawajui kwamba wanajicontradict, kwa sababu pale mwanzoni walisema nchi ni mzuri nini na nini, wakaleta tena matunda. Saa hizi wanaanza kusema nchi hiyo inawaua watu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwani Mungu angewachagulia nchi ya kwenda kuuawa huko? Hapana. Hapana. Pia watu wote tuliowaona huko ni wakubwa sana. Ujue huo unasema watu ni wakubwa ukijilinganisha na wewe. Sasa inamaanisha na sisi ni wadogo, tusiende, watatumaliza. Uongo. Tuliona majitu huko. Wazawa wa Anaki. Ili wakiambiwa kuna majitu, hatutaenda kung'ang'ana na majitu, wacha sisi tusiende, tukae huku tu. Majitu yatatuua. Wanaeneza uongo. Ukishasema majitu, ndio maana walisema sisi tulijiona kuwa kama panzi mbele yao, na ndivyo walivyotuona sisi. Ati tulijiona kama panzi kadogo, na hata walituona kama panzi kwamba wanaweza tumaliza mara moja, wanaweza tuangamiza kwa dakika moja, wanaweza fanya tuishe haraka sana, kwa sababu ni watu wenye nguvu, ni watu ambao ni majitu. Kwa hivyo tukae tu huku kwetu, tusiende kumiliki nchi ya ahadi. Tukae tu huku kwetu, tusiende Kanani. Tuachane na ratiba ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Watu waongo hutaka kufanya watu wasiishi ratiba ya Mungu, wasifuatane na jinsi Mungu anavyotaka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ukiona mmejidunisha kueneza uongo, watu hueneza uongo, uongo wa kutaka watu wakate tamaa, wasifanye yanayohitajika. Na hao watu tuko nao watu katika familia zetu, katika taasisi zetu, katika huduma, katika nchi zetu, katika mitaa zetu. Wanajua ukweli, lakini wanachotuambia ni uongo. Wanajua ukweli kwamba hakuna majitu Kanani. Nchi ya Kanani haiui watu, ni nchi mzuri. Tuko na uwezo wa kushinda na kuchukua, lakini wanaeneza uongo ili watu wasiende kubarikiwa na hiyo nchi. Mimi naweza nikasema kwamba wanainuka kupinga mpango wa Mungu, na ni viongozi, kwa sababu walioenda na Kalebu. Lakini tuombe roho ya Kalebu iwe kati yetu. Ni roho ya ujasiri, ni roho ya kumtumainia Mungu, ni roho ya kusimama kwenye ukweli kwamba litawezekana, kwa sababu Mungu hawezi sema tuende nchi ya ahadi akijua kwamba hatutafika. Hapana, inawezekana. Sasa watu wengine wanainuka kupinga, hawajui kwamba wanatumika kupinga kazi ya Mungu. Wanapinga, hawajui. Wanafikiria tu tunapinga Kalebu. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kuna wakati tunaposimama kwenye ukweli, tunaposimama kwenye ujasiri na tukiambia watu tunasonga mbele, watu wanainuka kutupinga sisi, wakifikiria wanatupinga sisi, kumbe wanapinga mpango wa Mungu, kwa sababu huo wote wa kwenda mpaka Kanani ni mpango wa Mungu wa ukombozi. Mpango wa Mungu wa ukombozi. Unaweza panga kitu kizuri, lakini watu wanakiua. Wanakiua na kuanza kusambaza uvumi na uongo wao. Pangia watu mambo mazuri. Lakini mara nyingi roho ya uoga, roho ya uongo, roho ya kukatisha tamaa ziko sana katika watu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ziko kwa wingi. Watakuambia usifanye hivi, watakuambia tu vitu vingi. Unataka kuanzisha kitu fulani, watakuambia hapana, hakuna mwenye anafanyanga hii kitu kwa mtaa wetu. Wakatae, waseme uongo, wasambaze uongo, wafanye nini? Sisi tutaenda Kanani. Lazima tutaenda nchi ya ahadi. Lazima tutaenda nchi ya ahadi. Mungu hawezi kututengenezea kila kitu na watu wainuke kutupinga. Wale ambao tunatarajia watuongoze ndio wanatupinga tusiende. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio wakati mwingine watu hata tukipanga vitu vizuri, maombi, huduma, kongamano inapingwa na watu wakubwa, na wanajua inaenda kutufungua, inaenda kufungua watu. Jiulize kwa nini inakaa watu, kuna hii roho ya watu kutaka watu waendelee tu kugandamizwa, watu waendelee tu kukaa katika maisha magumu. Lakini tunakataa. Siku ya leo tunajiunga na Kalebu, tunaenda na tutawashinda, tuko na uwezo. Tukatae maneno ya watu kutuambia hatuna uwezo. Tukatae maneno ya watu wanatuambia kwamba sisi ni wanyonge, hatutaweza. Sisi ni kama, wamesema ni kama panzi mbele yao, hata wanatuona hivyo. Wapi? Na kumbe ni uongo. Kumbe ni uongo. Unataka kufanya kitu, familia yako, jumuiya yako, sijui nini, wanakukatisha tamaa, kwambia hautaweza. Fanya, hautaweza. Pengine ni mume wako, pengine ni mke wako, pengine ni wanafamilia yako, ni mawifi, shemeji, nani, wanakukatisha tamaa, hautaweza. Shika, anaomba mkuwe na roho ya Kalebu, tunaweza. Ushapeleleza, Tushajua ni nchi mzuri, ni mahali pazuri, nenda. Unataka kuanzisha biashara, wanakukatisha tamaa. Unataka kwenda kusoma, wanakukatisha tamaa. Nakwambia hata siku hizi masomo ya siku hizi utashika. Wewe umezeeka. Nenda, utayashika na utafanya vizuri. Unataka kuanzisha project fulani, wanakuambia hii project siku hizi inachukuanga pesa nyingi, hutaweza. Nenda kaifanye. Tumsifu Yesu Kristo. Nenda kaifanye. Kwa hivyo maneno ya kuambia kwamba sisi tulijiona kuwa kama panzi, yaani wanataka kukufanya uonekane kama ni katu kadogo, hauwezi chochote, na wanataka kufanya ufikirie kwamba hata watu wengine wanakuona hivyo, na kumbe sio. Kumbukeni, huu ni uongo. Kuna watu wanataka kutufanya tuonekane kama sisi ni kitu kidogo, tuonekane wanataka wafanye akili zetu tujue kwamba hata watu wanatuona hivyo. Watu hawatuoni hivyo. Huu ni uongo. Utashangaa hata watu wanakuogopa huko nje. Ujue ukikubali akili zako zivurugwe, ukikubali watu waseme wewe ni mjinga na ukubali mimi ni mjinga, ukikubali watu waseme wewe hauwezi enda mahali, huwezi fanya chochote, na ukubali kwenye akili zako hivyo, umejimaliza. Kataa, songa mbele, shika roho ya Kalebu. Usikubali watu wakuongelelee vitu vibaya na uache ziendelee hivyo. Kumbuka wanayosema ni uongo, sio ukweli. Hawataki tu tuende kwa hiyo nchi, hawataki tu tushike zile nafasi, hawataki tu tushike zile nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Hawataki. Sasa ndio wataongea, watakuita mjinga, watasema hufai, watakill spirit yako, wataua spirit yako. Usikubali watu waue spirit yako. Kuna watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa, lakini watu wameua spirit yao. Watu wamewafinyia chini na wamewafinyia chini na maneno ya uongo. Wameua potentials zao, wameua uwezo wao. Wenyewe ndio walikubali, kwa sababu ulikubali ya maneno ingie kwako na ukaikubali kwamba ni ukweli, mimi siwezi fanya chochote, mimi siwezi enda wapi, siwezi fanya kazi kubwa, siwezi fanya nini. Hata ukiapply kazi, una applyingi tu ndogo, ila hali uko na makaratasi umesoma, ushaambiwa hiyo kubwa hiyo hauwezi, hauna uwezo wa kuihandle, alafu unakubali. Usikubali ujinga kama huo. Songa mbele na kuwa jasiri. Kwa hivyo tusikubali kundi la watu, na mara nyingi wanakuwa ni watu ambao wako na ushawishi katika jamii, ushawishi katika familia zetu, ushawishi katika huduma, ushawishi katika mtaa. Usikubali wakaue spirit yako. Wewe ni mtoto wa Mungu, songa mbele, na Mungu ako na mpango mkubwa juu ya maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Spirit yako, roho yako, watu wasiifinyie chini. Uko na uwezo mkubwa sana. Kumbuka wanayokuambia ni uongo. Wanayokuambia nini ni uongo. Mimi nataka wana Padre Pio muwe na a courageous spirit, roho ya ujasiri. Watu wasiwafinyie chini. Watu wasiwafinyie chini na kutumia uongo juu yenu. Tumsifu Yesu Kristo.
Siku moja niliambia msichana mwingine aombe, akaomba na akaomba vizuri sana, nikapeana baraka. Baadaye akaniambia, Father, ujue umenishangaza. Nikamuuliza kwa nini? Kaniambia yeye alikuwa ameambiwa hawezi omba, ati yeye ni kama ameshambuliwa zaidi, ameshikwa sana na shetani, hawezi omba. Sasa hivyo ni watu wanaua roho yake ili asiwe mtu wa nini? Wa sala. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hakuna kufinyiwa chini. Tutaenda mbele. Tuombe. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa hili somo. Tumepeleleza nchi, tumeona iko sawa, tunaenda kuimiliki. Tunakataa maroho za kukatisha watu tamaa. Nakataa maroho za kuwa spirit za watu, ili wasivenje, ili wasifanye mambo makubwa. Tuna cancel yote katika jina takatifu la Kristo. Sisi ni watoto wa Mungu. Sisi tunamtumainia na kumtegemea Mungu, na tunasadiki maneno ya Mungu. Mungu alisema nchi ya Kanani ni yetu, anaenda kutupea. Hakuna wa kutukatiza, hakuna wa kutuzuia kuenda katika hiyo nchi ya ahadi. Watu wanaoinuka na uongo na maneno zao kutukatisha tamaa, kutufanya tusitafute kazi, tusiingie katika biashara, tusitafutie pesa. Tunakataa yeyote katika jina takatifu la Kristo. Tunaenda na tutafanya. Ujasiri kama wa Kalebu ninawaitishieni. Naomba Mungu watoto wako wawe jasiri. Naomba Mungu watoto wako wawe imara. Naomba Mungu tufungulie njia, tupe roho uliomjalia Kalebu, roho ya kuwa na ujasiri na kusema tunaenda na tunaenda kuwashinda, kwa sababu Mungu uko upande wetu. Na kule ambako watu walikuwa wanatukatisha tamaa ili tusifanye mambo, tunakataa hiyo spirit katika jina takatifu la Kristo. Kuanzia siku ya leo, roho ya Kalebu iwaingie ninyi wana Padre Pio. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio. Tuombee roho ya Kalebu iwe ndani yetu. Mama Bikira Maria, tuombee pia. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, asanteni, mbarikiwe sana. Tusiwe waoga na tusikubali watu wafinye roho yetu. Tutaenda mbele na tutanyakua kile ambacho Mungu ametupangia. Tumsifu Yesu Kristo.